Ni kama leo ilikuwa ni Jumatatu ya nuksi kwa upande haswa wa wanafunzi, na hii ni kutokana na kizaazaa ambacho kilishuhudiwa katika shule ya msingi ya Kanyariri huko Kabete katika kaunti ya Kiambu baada ya wanafunzi wa shule hiyo kushambuliwa na nyuki.
Wanafunzi 170 walijeruhiwa na kufikishwa katika hospitali ya Wangige kwa matibabu, ila wawili kati yao walikimbizwa katika hospitali ya rufaa ya Kiambu kwa matibabu zaidi.
Imekuwa Jumatatu ya taharuki na maumivu kwa wanafunzi wa shule hii ya Kanyariri eneo la Kabete. Masomo yametatizwa shuleni humu. Nyuki walivamia wanafunzi waliokuwa wanaendelea na masomo yao mchana.
Hatujazoea hiyo makelele kutoka shule, na wakati tulitoka tulikutana na watoto wakilia, wanajikuna, wanasema nyuki nyuki.
Wanafunzi 177 walijeruhiwa, walifikishwa hospitalini kupata matibabu. Wanafunzi wawili kati yao walihamishwa kwa dharura hadi hospitali ya rufaa ya Kiambu kwa matibabu zaidi.
Nikaingia class 5, kule ndio nilikuta mtoto amelala chini, alikuwa amevaa t-shirt na kulala kwa tumbo, alafu alikuwa amelaliwa na kiti. Mimi nikamuinua kumtoa nje.
Hatujapata ripoti mwafaka yenye inaweza kutambua kianzo ama penye hizo nyuki zimetokea.
Wapita njia na maafisa wa kaunti walifika na kuwasaidia wanafunzi na walimu wao kutoka kwenye eneo hilo ambalo lilikuwa hatari kwa usalama wao. Inasemekana kuwa kundi la nyuki lilikuwa kwenye moja ya miti kwenye uwanja wa shule hii. Kwa sasa hali ni tulivu na wanafunzi wanatarajiwa kurejea shuleni kesho kuendelea na masomo yao, huku baadhi ya waliojeruhiwa wakiendelea kutibiwa. Halima Magongo, NTV.